Hata mliona ule mtu anaitwa Gachagua? Ha? Kiugire? Unajua ule Gachagua that's why yako nyumbani. That's why alishindwa kukalia kiti. Alishindwa kuendesha nchi. Niliona akisimama kule kanisani ama ilikuwa funeral. Akasema ati Sudi ametumwa na milioni 2 kwa PCEA ili watulize watu ya PCEA. Na akaongezea kusema ati wacha kutuma wauni kanisani. Mimi nataka niambie Gachagua, for your information, ile kazi nimefanya Kapseret peke yake ya kanisa, wacha Kenya, wacha kwingine, hapa kwangu Kapseret peke yake hauwezi fika quarter, quarter hauwezi fika. Na nimuongezee nimwambie yeye, kando na Mama Dorcas, wakitoa Mama Dorcas kwa picha yako namna hii, wewe ni muuni mkubwa sana. So kazi ya kanisa hii tulianza kuanzia tukiwa Sunday school. Na hii ndio kazi niliomba naye kura, hii ndio kazi nimefanya maisha yangu yote. So mtu kuniita muuni, nataka nimwambie huyo ndugu yangu Gachagua, shida kubwa uko naye ndio ilifanya huko nyumbani. Mimi ni mmoja wao, nilikusaidia ukapata kuwa naibu wa rais. Lakini kwa sababu ya nidhamu ya kutokwenda Sunday school, kutokwenda kanisani, ndio ilifanya ukatolewa kwa hiyo kiti, na ndio leo unaongea ukiwa muuni original. Sisi wengine ni Wakristo, na tukitoa kanisani hatutoe ndio tushangiliwe. Tunajua Biblia inasema mkono wa kutoa ndio inabarikiwa. Heri mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Na ndio nataka nimwambie wale wote wanasikia vibaya, wanasikia uchungu, tukichangia kanisani, tukitoa matoleo yetu kanisani, mtusamee kwa sababu hatuna namna nyingine ya kutoa matoleo yetu, lazima tutoe matoleo yetu kanisani. Na ndio nataka niambie Wakristo wote, unajua mkiona wale wanapinga kanisani, hata wale watoto wetu walikuwa wanajaribu kusema wanaenda kurudisha pesa katika ile kanisa ya Kasarani, ni kwa sababu wazazi wao hawakupeleka Sunday school. So mimi naomba kila mzazi, ikiwezekana, peleka mtoto wako Sunday school, peleka mtoto wako kanisani, atajua maana ya kanisa na atajua taratibu ya kwenda mbinguni. Nataka niwaambie ndugu yangu Gachagua, ni bahati mbaya ninasikia ukisema Rais William Ruto ataenda one term. Hatuna shida na one term, so long as wewe umetangulia huko nyumbani, sisi tukikufuata nyuma, no problem. Bora tu ulitutangulia kwenda nyumbani. So usijisumbue na maneno ya one term, maneno ya full term. Sisi tunajua kenye tunafanya na tutajipanga. Na kwa sababu ulishindwa kujipanga na kukaa na wananchi na kukaa na members na kuendesha nchi, wewe kaa nyumbani, kula maragwe, tengeneza maneno ya cabbage huko, chunga ng'ombe, tafuta kibarua ya kufanya huko, wacha kusumbuka.